Habari ya leo?
Kwa kweli Mungu ni mwema, namshangilia sana. Haya makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai.
Hakika. I say, mimi ni Samuel Magema nikiwa na dada Salome ndani ya Njia Media. Tunakukaribisha leo uweze kuwa pamoja nasi katika mada yetu tuliyoifanya siku ya jana inayozungumzia theolojia imesaidia vipi kwa watumishi wa Mungu kiroho na kimwili katika jamii inayowazunguka. Mada hii imekuwa ni nzuri, yenye kuleta namna ya tofauti, yenye kufungua watu kwa namna ya tofauti, na tukaona si vyema wewe ambaye haukuhudhuria usiweze kuipata. Kwa hiyo hii tunakuletea hapa ili na wewe uweze kuona mada iliendaje. Lakini kwa kweli mada, unazungumziaje ile mada ilikuwaje?
Ile mada ni nzuri sana. Ile mada bwana inakupa upana fulani hivi na uelewa.
Kwa kweli ilikuwa ni njema, lakini pia tulikuwa na wageni mbalimbali akiwepo Dr. Jeremiah Mwakanyilenge, lakini pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu all the way from Dar es Salaam mpaka Mbeya, Profesa Lucas Wakailuti Nyoka, lakini pia tulikuwa na watumishi wa Mungu wengine mbalimbali kutoka Arusha, lakini pia tulikuwa na watumishi wa Mungu kutoka Iringa. Of course tulikuwa na watumishi wengi mbalimbali kutoka Zambia. Mada ilikuwa nzuri, ilikuwa yenye nguvu sana. Tulikuwa na mitume na manabii, tulikuwa na wainjilisti, tulikuwa na waimbaji. Usikae mbali, uwe pamoja nasi uweze kuona kile ambacho kilikuwa kikijadiliwa. Unazungumziaje wewe kuhusu hili?
Kwa kweli nimejifunza mengi. Kwanza nilijua mambo mengi kwamba theolojia, kwa sababu theolojia ni elimu kumhusu Mungu. Kwa hiyo nikaona ni elimu inayotusaidia kutoka kwenye asili ya mababu. Na hiyo mada alizungumzia Askofu Akio kutoka Arusha. Tukapata kitu pale kwamba oho, kumbe theolojia inatufundisha kwanza kumjua Mungu na kututoa kwenye asili zile za mababu kumjua Mungu. Katika hali ya rohoni theolojia inatupa kumjua Mungu. Lakini pia nikajifunza kitu kwa Mwakanyelenge, Dr. Jeremiah Mwakanyelenge. Akasema kuna kanisa moja walisema mtu asivae suruali, na tukikuona umekuja hapa na suruali sisi tutakupa nguo nyingine uvae. Sasa theolojia inasema inawasaidia vipi watumishi wa Mungu kwa mambo ya rohoni, mwilini, katika jamii. Kwa hiyo inatupa kujua sio tu kujua tu rohoni, lakini pia lazima ikupe kujua kwamba kuna watu wako mwilini, kwa sababu tukiongelea mavazi, mavazi ni hali ya nje. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutembea nao hawa watu, usitengeneze migogoro. Theolojia itakupa kujua huyu aliyekuja na suruali, huyu aliyekuja na sketi fupi, unatakiwa umchukulie vipi. Kwanza umuone ni kitu cha kawaida, usimshangae. Alafu ile hali ya rohoni, kwa sababu unaenda kumfundisha kuhusu Mungu, itambadilisha mwenyewe, atataja aho, kumbe hii sikutakiwa kuvaa hivi, japo kwa wamenithamini sana, mbona hatufanani? Theolojia haitengenezi migogoro, inatatua migogoro.
Kwa maana nyingine, theolojia inaweza kusaidia kwa watumishi wa Mungu, hasa wachungaji, mitume na manabii. Wakati mwingine anajiona yeye na dini yake ndio ameokoka, wengine hawaendi mbinguni. Lakini kumbe Mungu ni wa watu wote, na hasa hasa wale ambao wanaonekana hawaeleweki, ndio Yesu aliyokuwa amekuja kwa ajili ya hao. Unaona? Kwa hiyo theolojia inasaidia kuona kwamba okay, sio kila mtu atatakiwa apite kwenye njia ya kwako ndo aweze kumuona Mungu, au dini yako ndio dini ambayo inafaa sana na wengine wanakosea na wanapotoka. Theolojia inakupa ufahamu, inakufungua na kumuelewa Mungu kwa upana, kuujua upendo wa Mungu kwa upana juu ya watu wake. Sasa watu wanahisi kwamba Mungu ni wa kwao peke yao kutokana na dini zao, lakini kumbe inawezekana wamekosa kidogo kitu kinaitwa elimu. Kwa hiyo theolojia, mimi pale nimejifunza vitu vingi sana.
Sasa si unaona kama mtumishi wa Mungu mmoja akasema alienda chuoni akakuta naye wafundisha chuo cha theolojia anavuta sigara. Alafu wewe umetoka huku kwako unajiona wewe ni perfect na udini wako na nini na nini, lakini kule chuo cha Biblia ni elimu kumhusu Mungu, amepandwa mtu anayevuta sigara. Yaani yule mtu tusimhukumu tu kwamba anavuta sigara, na wala hayupo kwa ajili ya kuwapotosha wanaoenda, kuwaonyesha kwamba sigara ni halali au sio halali. Yeye anachojua na kufundisha kuhusu Mungu, na Mungu anaweza kama amemweka pale makusudi ili kuondoa matabaka na zile tofauti ambazo watu wanatoka nazo makanisani kwao kwenda nazo chuoni. Kwanza unajua mtumishi wa Mungu, Watumishi wa Bwana wakikutana kule chuoni, si unajua mmoja ametoka EAGT, mwingine Anglikana, mwingine Roma. Kila mtu anajikuta yeye ndo yuko best, yani yeye ndo anamjua Mungu. Alafu akikaa kama wiki hivi wote wanaanza kufanana fanana. Yani ndo kazi ya theolojia. Kwanza wote inawaleta kwa Mungu, inaondoa zile tofauti zao, tabia zao na nini, wote wana balance kwa Mungu. Na wachungaji wale waliokuwa wanaongea pale niliwaona ni watu ambao tayari wamebadilishwa. Sio wamebadilishwa kwamba wataifuata dunia, ila wamebalance, yani wako rohoni na wanajua kutembea na mtu aliyoko nje na mtu aliyoko mwilini na mtu mwenye asili kabisa ya mwili, bila kumbagua, bila kumkorofisha, bila kumtenga. Kwa sababu unajua ni elimu kuhusu Mungu, theolojia, na Mungu ni pendo.
Ya, Mungu ni pendo. Mungu anapenda watu wote, na angekuwa wapendi basi angekuwa hajawaleta chini ya jua. Sasa wewe ni nani unaweza ukamwona mwingine hafai? Kwa hiyo theolojia inakusaidia kukufungua kuweza kuona watu wote ni wa thamani, ni namna gani uweze kuwasaidia kuwasogeza mbele za Mungu. Lakini mada hii imekuwa somo kubwa sana kwetu. Imekuwa somo kubwa sana, na somo hili hatutapenda likatuhusu peke yetu, lakini pia nitakualika kwamba baada ya mada hii ukishaiona usiache kucomment, kulike, kushare. Lakini kwenye comment yako ukiwa una swali lolote kuhusu theolojia uliza hapo. Ukiwa una mada unaweza ukachangia, tunaomba uchangie hapo. Mchango wako tunauthamini sana kwa namna yoyote. Lakini natamani twende moja kwa moja tukaweze kuwasikiliza watumishi wa Mungu, yale waliochangia na yale walioweza kushauri na yale walioweza kujaribu kuongea. Kwa kweli ilikuwa ni babu kubwa. Karibu twende pamoja.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Mimi naitwa Grayson Badato, ni Bishop wa Tanzania International Fellowship na pia ni muhitimu wa kesho wa Masters. Amen. Straight to the point ni kwamba theolojia kwa namna ambavyo ilivyofundishwa kwa wengi walioenda chuo cha theolojia ilikuwa ni tofauti. Mara ya kwanza mimi nimesoma nikapata degree ya kwanza na nikawa nimesoma theolojia na vitu vingi tu. Lakini baada ya kumsikiliza mwalimu aliyokuja dokta, alipoanza kuelezea theolojia, vitu vikaanza kuclick in my mind. Sema la, watu walifundishwa uzungu, hawakufundishwa Mungu. Kuna tofauti kati ya mtu kufundishwa maisha kwamba huyu ni msomi, anaishi maisha haya, bila ukimfundisha mtu Mungu, fahamu zinafunguka na mafanikio yanaanza kuja ndani ya maisha yake. Sasa ikafika mahala hii kweli, kwa hata ukiangalia wale walioenda kusoma theolojia waliporudi kwenye makanisa yao, udunia ndio ulianza, na wale watu wa kiroho wakaanza kupambana nao kusema kwamba hivi sio sasa vitu vya kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mimi nikawa nasema kama sisi wana theolojia tukasoma, sisi tunaenda kuwa nuru ya ulimwengu. Hatutawakimbia wale watu, bali wale watu tutakaa tukae nao kama Yesu alivyokuja. Ndio mtheolojia wa kwanza, alikaa katikati ya watu akawabadilisha watu kuwa kama yeye. Na hiyo ninapoisema namaanisha kwamba sisi kama tutaisoma theolojia kwa umakini zaidi, hata udhehebu unaondoka, kwa sababu tunajifunza Mungu, hatujifunzi dhehebu.
Nilitarajia makofi hapo. Amen.
Ndio maana nilisema mwanzoni hapa, nikasema kuna mtu ambaye hapa tunaye ana elimu ya kutosha, anahitaji kusaidia watu, watu wamjue Mungu. Na mimi nawaambia kweli, hata Wayahudi walipoanza kumfanya Mungu kuwa wa kwao, Mungu aliondoka akaenda kwa mataifa, kwa sababu Mungu sio Myahudi. Kwa hiyo elimu ya Mungu, kama sisi wana theolojia, tujifunze Mungu kwa undani, in and out. Tukimjua Mungu, hata wenzetu hatutakuwa na adui. Adui yetu anakuwa shetani, hata ndugu zetu hawatakuwa maadui. Tunawezaje kuisaidia jamii? Ni namna kile tulichokisoma Alafu tunaenda kukiapply kwa watu, watu wataanza kuyafuata maisha yetu. Sio tu kile tunachofundisha, watu kwanza wakuone, je, wewe unafanyaje ili watu waishi pamoja nawe, kwa sababu watu wanaongea sana, lakini kile wanachokiongea hawakitendi. Theolojia maana yake ni kujifunza elimu ya Mungu na Mungu kuishi pamoja na wewe ili watu wamjue Mungu uliye naye. Na Bwana atubariki.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Willy Akio, muasisi na askofu wa makanisa ya Bethel Calvary Church Tanzania. Nataka nizungumze machache kwa sababu muda unatukimbiza kulingana na mada hii kwamba theolojia inasaidia nini kwa watumishi wa Mungu katika mambo ya kiroho na kimwili katika jamii. What does theology help God's servants in spiritual and physical matters in society? Nadhani hili jambo tukiliangalia vizuri, kwa mujibu wa profesa na wanazuoni wote, kwamba theolojia ni kujifunza juu ya Mungu. Hiyo ndio theology. Theology is the study of God, God's character, God's action in relation to the cosmos and especially God's relationship to humanity. Hayo yote kama ni hivyo, ili tujue theolojia inasaidia nini hasa katika jamii, lazima tukumbuke huyu mtu kabla ya kukutana na theolojia, ama mtu ambaye tunakwenda kushughulika na yeye, alijifunza nini kabla ya hapo, ndipo tujue kama theology inakuja na msaada. Tukiangalia sana katika jamii zetu za Kiafrika, wanapozaliwa wanafundishwa Uafrika wao, mila na desturi, wanafundishwa imani za miungu yao. Ndiko kule Paulo alizungumzia kuhusu kuangusha ngome na fikra, imagination, strongholds. Sasa tunaposema theology ni kujifunza juu ya Mungu, ni elimu ya Mungu, maana yake ni elimu inayokuja kinyume na kilichopandikizwa kabla. Ni elimu inayokuja kung'oa, kubomoa elimu ambayo iliingizwa kabla. Kwamba tunaposema theology inapotufundisha nguvu ya Mungu katika kuponya, divine healing, inakuja kinyume na nguvu ya asili ambayo mababu walifundisha kwanza, wakaipandikiza kwenye vizazi, kwenye mila mbalimbali, wana vile wanavyoamini, na ikafanya watu kuwa makazi ya nguvu za giza na mapepo. Kuna maskani, kuna sehemu nyingine kama ungeenda kabla ya Injili, ungeambiwa nyumba hii huwezi kuishi na kila mtu akiisha na kufa, kwa sababu kuna nguvu za mizimu zimetawala. Lakini niliwahi enda sehemu nikakuta kuna barabara ambayo watu hawaipiti tena kwa sababu ilitumika kutolea dhabihu, kwa hivyo imefungwa na nguvu za giza. Sasa tunapozungumzia kujifunza elimu juu ya Mungu, theology inakuja kufungua fikra, inakuja kubomoa fikra, inaondoa ile mentality ya kimizimu na kupanda uungu ndani ya mtu. Sasa huyu mtu ambaye uungu umepandwa ndani yake, obvious lazima awe na faida kwenye jamii anayoishi. Sababu jambo la kwanza ataanza kufungua fikra, kwa sababu yeye kwanza kafunguliwa fikra kutoka misingi ya kimizimu, misingi ya imani za mababu na za kale, na sasa atakuwa anafahamu Mungu. Sababu Biblia kama tukienda na hiyo theology ndio ile ile inayosema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unajifunza Mungu mpaka unaanza kuwa na amani. Vipi, nimesema tayari imeisha? Asante.
Kwa majina naitwa Askofu Francis Jackson Nsashe, ninatumika na kanisa la Hidden Seed Church of Tanzania, tuko pale Dar es Salaam na maeneo mengine.
Ni msomi wa theolojia. Certificate yangu nilisoma mambo ya uinjilisti, alafu diploma yangu nilisoma mambo ya ministries. Degree yangu ya kwanza nilisoma mambo ya theology, na masters nimesoma mambo ya pastor counseling and psychology. Ninakuja na hoja ambayo iko kama vile ambavyo swali lilivyotuuliza, hiyo theolojia ina faida gani katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia. Na challenge ambayo tuliyo nayo, niseme mfano mmoja, miaka ya 90 mwanzoni, wafanyabiashara hasa katika miji mikubwa walikimbia kufanya biashara kwa sababu watheolojia walifahamu maana ya mission. Waliungana na kufanya kazi ya Mungu pamoja, na kazi ya shetani ilipotea. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ulikuwa na nguvu, ulimwengu wa mwili ukapotea. Na wale walio katika ulimwengu wa roho walidhihirisha mission, na kanisa lilikuwa na kuongezeka, na Wakristo hawakuwa wapagani, kwa sababu askofu wa kanisa fulani alikuwa anaheshimu askofu wa kanisa lingine. Kuna mfanyabiashara mmoja akaja akasema pale Dar es Salaam miaka hii ya 2000 mwanzoni kwamba hongera wa theolojia sasa hivi hawafanyi kazi inayowapasa, wamegawanyika, kila mmoja yuko kwenye kachumba kake. Sisi wafanyabiashara tumerudi mjini kufanya kazi kwa sababu wao wametafuta ya kwao. Maana yangu ni nini? Hoja ambayo niliyotamani kuisema ni kwamba wanathiolojia tumeondoka kwenye wazo ambalo Mungu alilotufundisha. Kuitwa mwanatheolojia maana yake ni kuimplement elimu ya Mungu kwa watu. Tukiimplement elimu ya Mungu kwa watu, watu watakuwa kama Mungu. Tunachokiweka kwa watu sasa hivi ni dhambi ni mbaya. Tunachokiweka kwa watu sasa hivi ni kwamba uponyaji ndio ujazaji wa kanisa. Tunachokiweka kwa watu sasa hivi ni kama Mungu yuko kwenye kaeneo kadogo, wakati Mungu amesema tuulete ufalme wa Mungu duniani. Ufalme wa Mungu unavyofundisha unampa elimu huyu mtu wa sasa aishi kama Mungu anavyotaka hapa duniani, alafu ndivyo atakavyoishi mbinguni. Kwa kupitia jambo hilo, wanatheolojia sasa tuachane kukaa kwenye mavyumba yetu na kujiona kwamba mimi ni mimi. Tunatamani, hoja yangu natamani kanisa liwe unique, kila mmoja awe na wazo moja la kumtumaini Mungu. Theolojia itapata heshima, theolojia itarudi katika nafasi yake, theolojia itapata nafasi ya kujua kwamba yuko Mungu anayefanya. Hawa wafanyabiashara wanafanya kwa mizimu, wanafanya kwa mambo ya kwao ambayo hata wanatheolojia sasa, kama alivyosema profesa pale, hawaelewi cha kwao, wanakaa chini yao. Hivi mwanasiasa aje aniongoze mimi mwanatheolojia? Mwanasiasa anatakiwa asikie mwanatheolojia anasema nini, yeye ndiye afuate. Hiyo ndiyo mission na ndio ambayo tunahitaji tusimame nayo. Kama wanatheolojia wenzangu, tutambue wazi kwamba theolojia ni elimu ya Mungu, na elimu ya Mungu ni elimu ya maisha ya kawaida. Mwanasiasa ajue kwamba yuko Mungu ndio aendelee na siasa. Mfanyabiashara ajue yuko Mungu ndio aendelee na biashara. Tukiyafanya haya, hakuna kitakachoshindikana mahali popote. Tutayafanya mambo yaliyo ya msingi na tutamuona Mungu. Na wanatheolojia, jambo langu la mwisho, tujiheshimu.
Dakika zimeisha.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Mimi nimeguswa na mada hii na hasa lile swali la tatu la profesa ambalo aliuliza kwamba what are the main contributions of the theology to society? Unajua kama ni makanisa yako kwenye society, sisi tunahudumia society, na mimi nataka tu kutoa mfano mmoja kujua kwamba jamii haitambui umuhimu wa theology, na sometimes hii imekuwa ni challenge. Sisi wanatheolojia tunashindwa kuitambulisha umuhimu wetu katika jamii. Na wakati mimi nilikuwa ninanunua uwanja, kanisa lilikuwa linanunua uwanja. Sasa wale viongozi wakasema no, mbona hili ni eneo la makazi. Na leo kuna move ya namna hiyo kwamba makanisa yatoke katika maeneo ya makazi, kama mnaelewa. Sasa kama sisi hatutasimama na ufahamu wa kutosha, society itatuondoa katikati yao, alafu sisi tutamtumikia Mungu katika society. Sasa kilichotokea, wakaniambia hivi, kanisa linaweza kukaa kwenye makazi ya watu? Ndio ni mbinguni. Nimwambia hivi, mbona hujauliza hospitali inapokuwa karibu na society? Mbona hujauliza shule za chekechea, shule za sekondari ambazo ziko karibu na makazi? Nikamwambia hivi, mimi naleta huduma, mimi naleta huduma ya kuwahudumia watu. Nilipomwambia hivyo akafanya nini? Akatulia chini. Nikamwambia kanisa ni huduma, hatuleti vitu vingine. Mimi naleta huduma, hao watu wana maisha, lakini pia wana roho, na pia roho wanadamu, hata maisha hayana maana kwake. Kwa hiyo ni juu yetu wanatheolojia kueleza au kuieleza society, jamii tuliyo nayo, jinsi ambavyo sisi tuna umuhimu kuliko wanavyofikiria. Na siku nyingine nilipokuwa katika jana fulani, wameniita sasa, wananihoji. Sasa nilipokuwa naongea nao, yule mwenyekiti wa sehemu hiyo akasema, bana, hivi wewe ulikuwa kuwa mwanasiasa?
Asante, una dakika moja.
Nikamwambia bana, I'm not a politician, I am a servant of God. Ile hekima ya Mungu inaweza ikawasaidia wanadamu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Dominic Kwai, askofu wa kanisa la Gospel Revival Assemblies of God Kilimanjaro. Niseme theolojia kama elimu ya kumjifunza Mungu haifanyi kazi kwa sababu ya kile ambacho mwanatheolojia anachojifunza, anapoacha kukifanyia kazi hakiwezi kuleta mabadiliko. Mungu kwangu ninayemjifunza kama mtheolojia, namjua Mungu ni uzima, Mungu ni uhai, Mungu ni tajiri. Nikimjifunza Mungu ipasavyo, nikaishi kama nilivyomjifunza, wanaonizunguka watamjifunza Mungu ndani yangu, watamfanania Mungu kama nilivyofanana na Mungu. Kitakachotokea, nitaweza kuibadilisha jamii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Mithali 17 mstari ule wa 8 mpaka wa 22, nasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anaendelea kusema utajiri na heshima viko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Sasa nikimjifunza Mungu kwa nia ya kumfanania, mimi lazima niwe tajiri na nitawabadilisha wengine wawe tajiri, kwa sababu katika kumjifunza Mungu
Mungu ni elimu. Mungu ndio chanzo cha akili zote. Mungu si maskini. Kwa hiyo nikimjifunza Mungu nikamwelewa vizuri, maana yake nitakuwa na akili nzuri, hata akili ya ubunifu, kwa sababu ubunifu wa kwanza katika mambo mema ni Mungu. Sasa nitakuwaje nimehitimu kuhusiana na Mungu nishindwe kuwa mbunifu hata kuleta mabadiliko ya kiuchumi? Kwa sababu nikimjifunza Mungu nikamwelewa Mungu, maana yake lazima nitakuwa na akili, na nikiwa na akili nitawaambukiza watu akili. Mungu awabariki.
Asante.
Profesa, naweza kusema yale maswali matano is a book and each question is a chapter. Sasa presentation kwa muda mfupi huu una draw attention kubwa, lakini those questions are banging. Sasa nataka kumalizia kwa kusema, mimi namaliza. Theology for that matter, of course theology divides. That means divide and rule. Mission unites. That means unite and rule. For that case, theology is written. Mission is verbal. I could say the other way. You why? So there are two portions, mission and theology. Theology ni advancement, ni development from mission. Theology means becoming smart and not rigid. Mission, you can stay and remain rigid. For that matter, theology shows you the way, gives you the direction, and certains you the vision. Ndio maana from normal circumstances sisi watu wa mission tunahubiri tu, tunahubiri tu, na yeyote anapokea tu, anapokea tu.
Asante.
Lakini when you come to theology, if sisi wengi tulikuwa missionary, sasa tunakuja kwenye theology ili uwe smart, ili watu wafundishe, ili wakusikie, ili wakufuate, ili wamjue Mungu. Asanteni sana.
Kwani MC huku mwishoni amepunguza sana dakika, kwa hiyo nadhani hata ule muda wa kujitambulisha pia dakika zinakuwa zinaenda. Sasa niende kwenye hoja kamili. Swali la dokta limesema theolojia imetusaidia nini, alafu jamii imefaidika na nini kulingana na elimu yetu. Lakini profesa pia katika yale maswali yake matano, mengi yayo ni kama yameelekeana, alafu pia bado yamesema kwa nini yamezalisha sana migogoro ya kila wakati kwenye makanisa yetu. Wengi mumeongea sana kwa upande wa kiroho, sasa mimi nirudi kimwili. Theolojia, nianze na dokta kwamba Yeremia, theolojia kama ilivyo elimu nyingine yoyote haiwezi kutoa msaada wa wazi kwa kila mmoja wetu aliyesoma hapa, matunda yake yakaonekana kulingana na tofauti zetu za ufahamu wetu na uelewa wetu tulionao. Ninamaanisha nini? Kuna wasomi walioajiliwa serikalini, wengine wamekuja kulitaya na hawana kibanda hata kimoja, hata profesa alisema jana, lakini waliajiriwa. Shida sio kwamba serikali haikumlipa, lakini uwezo wake wa ufahamu ulikuwaje? Ndivyo na theolojia inaweza isitoe matunda yale ambayo dokta uliyataka kwetu ama kwa watu, kulingana na ufahamu wetu sisi tulioisoma hiyo theolojia. Lakini pia niende kwenye maswali ya profesa. Kwa nini tumezalisha sana migogoro kwenye makanisa yetu? Tena mbaya zaidi sisi wenyewe tuliosoma, bado shida iko pale pale, ni uwezo wa uelewa wa yule mtu kwenye eneo alilopo. Samahani, najua nitawaumiza, lakini ndio ukweli wenyewe.
Kwa sababu kama tunataka tupate maana ya jumla ya elimu, theolojia imetusaidia nini? Hatuwezi kuipata kiukweli kulingana na tofauti zetu za ufahamu na utendaji na uelewa. Asante sana.
Ukishajijua wewe ni nani, tayari utapata maarifa, kwa sababu yale maarifa ndiyo yatakayokufanya kuishi kwamba wewe ni nani. Maanake ukijijua wewe ni nani, utajua kusudi la Mungu ambalo limemsababisha akulete wewe duniani. Kwa mfano leo naweza nikatoa ushuhuda labda kwa hiki ambacho nimekizungumza, naweza nisifafanue sana kulingana na muda. Yupo mchungaji mmoja katikati yetu, asubuhi ananiambia, mimi baada ya kuja kusoma theolojia nimeandika kitabu. Kwa hiyo amemfahamu Mungu, akajitambua, akaelewa maarifa na ujuzi ambao Mungu ameweka wapi ndani yake, na tayari analitimiza hilo kusudi. Hapo zamani tulikuwa tunajifunza tu kumjua Mungu tu au mambo ya rohoni, unakuta hata mambo ya mwilini hatuyajui. Yaani kwa nini tu uko hapa duniani haujui? Kwa hiyo unakuta hata mambo ya mbinguni tunapapasa papasa. Kwa hiyo sisi ambao tumejua, tumejifunza kuhusu theolojia, hasa wachungaji, tunahitajika pia kubadilika namna ya kufundisha Wakristo wamjue Mungu, wajitambue, na watakuwa wamejua kwa nini wamekuja, na watakuwa wanapata ufunuo. Ufunuo ni kupata vile vitu vilivyofichika. Labda sitajua vizuri kufafanua hapo. Mungu awabariki. Amen.
Amen. Asante sana. Kuna mwingine?
Umegusa sana habari za rohoni, lakini mimi niende moja kwa moja, theolojia imesaidiaje kwenye jamii? Theolojia imesaidia pakubwa kwenye jamii kwa sababu moja tu. Mwanatheolojia ni zaidi ya mtu wa usalama. Kwa sababu wewe mchungaji ama mimi mchungaji, ninapokwenda kulipeleka neno kwenye jamii, ile jamii inapolipokea neno, miongoni mwa waliopokea neno lile utakuta ni majambazi, wezi, si ndio? Wanapoghairi uovu na kumrudia Mungu, basi matunda yanayotokana na mimi mtheolojia ndipo yanapoonekana hapo. Kwa hiyo kwenye jamii theolojia itakuwa imesaidia kukomboa kizazi ambacho kilikuwa kinapotea. Lakini pia kwenye swali mojawapo la profesa kwamba migogoro inayozaliwa makanisani, tatizo kubwa si theolojia kwamba ndiyo inayopelekea migogoro makanisani. Makanisani mara nyingi ama kwenye jamii, migogoro mingi inazaliwa kutokana na tamaa ya nafasi, madaraka. Na kupitia hicho ndio maana unakuta kila leo kuna mipasuko inatokea kwa sababu roho ya tamaa imeingia. Sasa tukikaa vizuri katika misingi ya kitheolojia, sisi kama watheolojia tuna uwezo wa kwenda kuifundisha jamii na kutoka kwenye hilo, lakini kama sisi wenyewe tukiwa tayari kubadilika na kuacha zile tamaa ambazo zinasababisha migogoro. Mungu awabariki.
Asante.
Kwa jina naitwa Julius Kalomo. Mimi ni mchungaji wa magerezani. Labda nijibu ile mchango wa theolojia kwenye jamii. Ukisoma Ayubu ile sura ya 22 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo kwa kujifunza habari za kumjua Mungu tunaleta amani, sio kwetu tu kama watumishi wa Mungu, ni amani hata kwenye jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana kuhakikisha kwamba tunapokuwa tumemjua Mungu, tuishirikishe jamii inayotuzunguka habari za ukuu wa Mungu ili amani iweze kutokea. Na jamii nyingi imeingia kwenye migogoro mikubwa ya kutokuelewana kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Lakini wakimjua Mungu, hata conflict zitapungua. Hata haya tunasema kwamba mtu amefanya jambo fulani kwenye jamii amekataliwa, halitakuwepo kwa sababu Watakuwa wamemjua Mungu. Kwa hiyo tunayo sehemu kubwa na mchango mkubwa wa kuishirikisha jamii inayotuzunguka habari za ukuu wa Mungu wetu, kwamba Mungu wetu ndivyo alivyo, kwamba hakuna kilichotokea ambacho Mungu hakukifanya, na tukiwashirikisha jamii kwa jinsi hiyo watabadilika. Hata haya tunayosema kwamba watu wameingia makanisani na kuingia Ukristo wa kisasa halitakuwepo kwa sababu watakuwa wamemjua Mungu. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Baraka Agens Mwabuponde, mwalimu na mchungaji. Nachunga kanisa la The Hidden Seed Brethren Church in Tanzania, Mbalizi hapa. Katika swala la theolojia inanisaidiaje mimi au inatusaidiaje sisi kama watumishi wa Mungu au wachungaji na jamii tunayoishi nayo au tunayoizunguka au inayotuzunguka? Kwanza kabisa, theolojia ni kujifunza kuhusu Mungu. Hilo ndo namba moja. Kama ni kujifunza kumuhusu Mungu na uungu wake na ukuu na uweza wake, basi mimi theolojia imenisaidia kumjua Mungu zaidi na zaidi. Na kwa kumjua Mungu jinsi alivyo, na nimejua kwamba Mungu ndiye source, ndiye chanzo cha uhai na uzima na kila kitu, utajiri na kila kitu. Sasa hicho kimenipa ujasiri mno wa kwenda kwenye jamii na kukaa nayo jamii, na kwamba naweza nikaiambukiza Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu katika Yohana 17:3 anasema wakujue Mungu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Na katika Efeso 1:17 mpaka 23 Paulo anafundisha Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba wa utukufu awape ninyi hekima ya kumjua yeye na macho ya rohoni, ili mjue undani wake na jinsi mlivyokirimiwa mambo mengi kupitia Yesu mwenyewe na Mungu ambaye ndiye chanzo cha kila kitu. Lakini pia Yesu katika Mathayo 28:18 mpaka 20 anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi that bus connects hiyo mamlaka aliyopewa, inaunganisha mamlaka aliyopewa yeye na anayotupa sisi, kwamba sasa tunapoenda kwenye jamii we are so powerful, we are so courageous, tuna ujasiri na tuna nguvu zile zile alizokuwa nazo Yesu. Na kama ni hivyo basi mambo matatu nimeyaona. Moja, kumjua Mungu na sifa zake, nguvu zake, kunanipa ujasiri mkuu kufanya au kuishi maisha popote katika dunia hii. Namba moja hiyo. Pili, kumjua Yesu kwamba ni sadaka pekee ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu.
Endelea na mada yetu pendwa inayosema theolojia imesaidia vipi kwa watumishi wa Mungu kiroho na kimwili katika jamii. Umeona watumishi wa Mungu walivyokuwa wakichangia hapo. Yaani watu wanaongea vitu ambavyo nadhani vinaweza vikakusaidia kwa namna moja au nyingine, unaweza ukaendelea kupata ufahamu mpana zaidi na zaidi na kumjua Mungu katika uhalisia wake. Na unajua watu wengi wamekuwa na mapokeo, dini ilikuja ikawa na mapokeo, lakini kupitia mada hii kuna vitu naanza kufunguliwa, naanza kujua kwamba okay, kumbe nyingine ya utaratibu mzuri wa kuweza kuona Mungu ni namna gani, sio tu kwa mapokeo na kutembea kwenye ule utaratibu na sheria. Sasa natamani tukamsikie pia dokta alipochangia mada, lakini pia na profesa. Unajua profesa amenifurahisha kitu kimoja. Yaani yeye unategemea kwamba upate majibu kutoka kwake, lakini ukija na maswali yako na yeye anakurudishia kazi ya kufanya ili uweze kupata majibu.
Lakini pia kitu nimeshangaa kwa profesa, pamoja na kwamba ni anatoa kwa mfumo wa maswali, lakini kiukweli Ni maswali matamu. Kwa sababu gani? Yaani ni maswali ambayo ni full package. Kwanza ni swali lakini tayari ina majibu ndani yake. Yaani imejaa, yaani profesa hatoi kitu ambacho kinachosha. Yaani kiukweli kuna namna yupo amebobea. Alafu profesa nimejifunza kitu kimoja kwake. Hashtushwi na kitu. Kila kitu anakichukulia cha kawaida hata kama hakipendi. Anakichukulia cha kawaida hata kama akifurahia atacheka. Yaani hata kama anaona una shida fulani hivi, hata kuonyesha una shida, kwanza cha kwanza yeye anakuonyesha wewe ni mtu. Yaani ni mtu wa thamani kwanza, mtu fulani hivi wa thamani ya kwake. Sasa baadaye anapoendelea kuongea ndo utajua kwamba hapa.
Na hiyo huwa inanifurahisha sana kwa sababu yeye anasema, yani mimi nikikuangalia hivi ninaona matilio, nikikuangalia tu hivi naona kitabu. Hiyo kitu.
Na ndivyo inavyotakiwa. Amejitahidi kwenda mbali kidogo, anaona vile Mungu aonavyo. Kwa sababu unajua hakuna aliyekuja ni debe tupu. Kila mtu amejazwa uthamani. Whatever there is, hata ukimkuta jalalani, ukimkuta kwenye madanguro, ukimkuta bar, kuna vitu alikuja navyo na vya kimungu. Sasa yeye anaona Mungu aonavyo, yani Mungu kwenye takataka anaona madini. Sasa yeye ni profesa. Amekuja kuwafundisha watu ambao wana elimu tofauti, wengine la 7, form 4, form 6 degree. Lakini anaona material ndani yao. Lakini ingekuwa ni mimi hapa, kwanza naanza kujiona mimi ndo nina material. Yaani wote nawafanya hivi wote.
Yeah, mimi ndio bora.
Lakini yeye anawanyanyua kwanza wote, alafu yeye anashuka.
Yeah. Anaona kwamba hawa ni kitu cha thamani, na hiyo kama ulivyosema kwamba Mungu ndivyo anavyoona ni sahihi kabisa, kwa sababu kila mmoja Mungu amemweka kwa namna yake na kwa jinsi yake. Kwa hiyo profesa anavyoona ninaona yuko sahihi sana kwamba akimweka hapa Salome, akamweka hapa Samueli, anaona kwamba Salome kuna madini tofauti na Samueli, lakini sio kwamba Salome ndo madini zaidi kuliko mwingine. Sasa hiyo kitu hiyo ni roho ya Mungu, na hiyo ni jinsi gani kwenye utheolojia, jinsi gani amebobea kwenye elimu kuhusu Mungu. Hebu tuende tukamsikilize profesa na daktari mada walizotoa na vile walivyoweza kuongea. Karibu.
Watu wanaenda kwa kofia ya utumishi. Wachungaji wengi siku hizi na maaskofu wengi na mitume na manabii na wainjilisti na walimu walio wengi hivi sasa wamepoteza mwelekeo. Hali imekuwa mbaya. Kwa nasema kwamba walio wengi siku hizi wanaoenda kanisani ni wale ambao ni wapagani lakini Wakristo. Unlike Christian pagans, tunasema kwamba who do not go to west, wao wanafikiri kwamba wanaenda kanisani ili mradi. Sasa kwenye naturalistic ethics tunasema kuna aina za watu, na aina ya mtu mmojawapo ni carnal man, mtu ambaye ni mkavu, yaani anaenda kanisani kila siku na anaweza kaomba kila siku na anaweza kafunga kama wengine wanaofunga, lakini kule ndani ni mkavu. Sasa hao ndio waliobeba kanisa la nyakati hizi, na kwamba chanzo kikubwa kinatoka kwenye modern church, kwamba tumeweka kanisa liwe la kisasa badala ya kanisa libaki kuwa kanisa. Kanisa lisimame kwenye nafasi yake. Ndipo tukaja na kichwa, je, theolojia imesaidia, inasaidia vipi kwa watumishi wa Mungu kiroho na kimwili? Je, ile elimu imemsaidia vipi? Elimu ya theolojia imekusaidia vipi kwenye jamii au kwenye maisha yako mwenyewe? Kuna mwingine anapata digrii yake ya uhasibu, alafu ameajiriwa huko na ameiba na pesa na ametajirika, ana gari na majumba ya kifahari, ana kila kitu, lakini ameiba. Wewe mtheolojia una digrii 3, hata baiskeli huna. Je, theolojia imekusaidiaje? Una digrii 2 lakini za theolojia Na wanasema hapo huwezi kupata kazi popote kwa sababu wewe unapata kazi kanisani. Imekusaidia nini? Jeremiah anaitwa daktari. Daktari, udaktari umemsaidia nini? Hiyo ndio maana ya theolojia. Inasaidia nini kwa watumishi wa Mungu na katika jamii? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka ile andiko linakaribia kurasa 3, lakini hapa nimeweka utangulizi. Je, inatusaidia nini theolojia? Unaenda sasa unamaliza hivi, inatusaidia nini? Mungu awabariki sana. Baada ya dakika hizo moja, namkaribisha huyu mwongeaji main speaker, atakapo endelea na kipindi hicho atamkaribisha profesa kwa ajili ya kuendelea na mada sasa kwa pamoja.
Sasa mimi nimekuja hapa niwachanganyishe tu akili. Sasa wengine wanafikiri nakuja kuwasaidia, hapana. Nimekuja sasa niwachanganyishe akili. Hawa watu kweli ni madaktari ama sio madaktari? Wanaweza kujua kushona yai ama hawawezi kujua kushona yai? Ndio vitu, ndio maana unaona nimesimamishwa hapa ili niwavuruge katika hii topic. Kuwavuruga kwangu ni kwamba nataka kuwauliza maswali. Mimi sina majibu. Mtu asije akategemea kwamba mimi na majibu, sina majibu. Mimi na maswali. Swali moja la kujiuliza ni kwamba what is the importance of theology? Ni nini maana ya theolojia? In brief, nataka kuwajibu. Theolojia, sikiliza vizuri, alafu sioni mkiandika na mko darasani, mko kama mko kanisani. Hapa si kanisani. Ndio nimeshangaa mzee, umeniletea watu wa kanisa hapa. Ya, kama mnarekodi kwa simu sawa, mwe mnaandika. Niko mbele ya wanafunzi hapa. Sasa theolojia ina maneno mawili, kuna theo na logy. Ile theo ni Mungu na logy ni study about Mungu. Umeona? Ni somo linalojifunza juu ya Mungu. Kwa hiyo wanakuuliza sasa umuhimu wa hilo somo linalojifunza juu ya Mungu, kama alivyoleta mada hiyo. Leo theolojia imepoteza maana. Kwa nini sasa hivi waliopo kanisani sio wanathiolojia? Maana hao watu walioko kanisani hawarivili kujifunza juu ya Mungu. Kwa hiyo upagani wa kisasa umeingia kanisani. Kwa hiyo ukitaka wezi watafute kanisani, ukitaka wazinzi watapate kanisani, ukitaka waongo wapate kanisani, ukitaka wagomvi wapate kanisani, ukitaka wanasiasa watafute kanisani. Baba, mimi sasa wewe ninasema hivi. Kwa hiyo ninawasihi sana hapa kwenye theolojia ni kujifunza juu ya Mungu peke yake. Swali la kwanza ile mtalifanya kabisa vizuri, what is the importance of theology? The second one is, what is the role of theology in the society? What is the role of theology in the society? Role gani theology na play katika society? Kwa nini nyinyi mnaposoma Bible school, mnaposoma seminaries, mnaposoma universities ambao ni theological schools, mkifika mnakuwa kama watu ambao hawakusoma theolojia? Sasa jamii inajiuliza, kwa nini kwenda kusoma theolojia? Na niwaambie jambo moja, mimi nimefundisha vitu hivi kwa miaka 21. Jambo moja ni kwamba seminaries, theological schools, universities zinazofundisha juu ya theology zinakuchukua kama ulivyo, zinachonga. Zikikukuta we ni mti, zinachonga mti. Zikikuta we ni chuma, zinachonga chuma. Ndio maana wanasema mtu anategemea tena kusoma theolojia ataokokea huko. Hapana, ndio atazidi kuwa mpagani. Yaani siwapoteze, mnielewe, nalisha tuiga hapa. Ni nyinyi viongozi ndio mnapeleka watu huko theological schools.
Lakini muelewe mmeenda kukuza upagani huko. Si unasikia huyo mmoja mpagani alikuwa anasema wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa kuvuta sigara? Mwanatheolojia huyo, na anafundisha Kiebrania. So mwanze kuangalia kwamba je, hii theolojia na kanisa inafanya nini? Huduma gani theolojia inafanya ndani ya kanisa, ndani ya jamii? Swali lingine, haya maswali ni muhimu sana. What are the main contribution of Christianity? Hii theolojia ina main contribution gani? Kama sivyo muache kuwa mnapeleka watu kwenye theolojia kama hamjui. Kama sivyo muache, mfunge makanisa, kwa sababu makanisa yamegeuka kama vijumba sasa vya siasa tu, vya politics. Mtu anakuja ni mchungaji, anarandaranda pale politics yake mle, hawa ndio wanatoa sana, hawa hawatoi, hawa ndio wanaoa vizuri, hawa hawaoi. Yule mambo mengi mmeingiza ndani ya kanisa ambayo si ya kanisa. Na niwaambie, udhaifu nao wa kanisa si magonjwa ya nje, ni magonjwa ya ndani. Another question is this: what is the impact of theology? Impact ya theology ni nini katika society, katika kanisa, katika serikali? Unakuta mtu amesoma theolojia lakini anaongozwa na mwanasiasa. Masters ya theology ina 72 credits ili umalize, lakini masters za kawaida 44 credits. Kwa nini huyu mtu wa masters ya theolojia anasoma vitu vingi? Kwa nini? Alafu leo anafika anakuwa ndiye kapa, ndiye wa mwisho, kama anavyosema kiato ni cha kushonashona huku. Unajua kwa nini? Hawajui maana ya theolojia, hawasomi juu ya Mungu. Hawasomi juu ya Mungu, wanaonyesha kama Mungu ni wa mwisho, alafu wanaonyesha kwamba kuna mahali wanapeleka watu, watu hawastahili kuwa hapa. Sio kweli. Muwafundishe watu juu ya kingdom zingine. Kuna kingdoms 9 hapa duniani tulipo. Sasa nyinyi mnakaza kingdom moja tu, ndio hapo tunaona mapungufu katika elimu. Kwa nini unaeleza watu juu ya ufalme wa mbinguni, hujawaeleza juu ya ufalme wa wanyama? Kwa nini unaeleza watu juu ya ufalme wa mbinguni, hujawaeleza watu juu ya ufalme wa mimea? Society inakosa meaning. Wewe kila siku ukifika haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, hawamuoni. Umeona, unaona tofauti sasa. Kwa hiyo mwanze kujiuliza hili swali nauliza, what is the impact of theology? Wale wanaotaka kufanya research, jaribu kudadavua kitu hiki, importance of theology in education. Hii theolojia inawasaidia nini katika elimu? Wewe umeelimika, sasa theolojia inakusaidia nini? Ama theolojia inasaidiaje wanaelimu wanaokuja kanisani kwako wewe kama mchungaji? Kwa sababu wanaelimu watakuja tu. Watakuja, lakini wao wataanza kuwapiga vita. Elimu zambi, hawa ndio wapagani. Hapana, theolojia yako ingekusaidia namna ya kuwahandle hawa watu wa elimu. Na ndio vitu tunafanya sasa. Watu wa PhD wanaenda kanisani. Hata uwe mpagani utakuwa kanisani, lakini utakuwa na PhD yako. Sasa utaangalia sasa jinsi mchungaji anavyokuogopa. Mnacheka lakini nataka kuwasihi ndugu zangu, mimi nimekuwaletea maswali, sikuja kumaliza hapa. Sasa swali lingine ni hili, benefits of studying theology. Mwanze kujua benefit. Mimi nikisoma theology kuna benefit, lakini mnalaumiwa, wewe umeenda kusoma theology, mwenzako ameenda kusoma uganga kule, mwenzako ameendelea kusoma sijui uhasibu, mwenzako ameendelea. Wewe jaribu kuonyesha benefit, the benefits of studying theology. Kule kusoma juu ya Mungu ni zaidi ya masomo mengine yote, kama nyewe hamuelewi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiyo elimu, kwa sababu Yesu anaitwa Redeemer, na redemption inaletwa na elimu. Elimu inatoa watu katika ujinga, mnaona, inawaleta kwenye nuru. Sasa hivi tunaona Mna mwanga hapa, si unaona mlivyo wachache, mko mnajilaumu, mnafikiri mungejaa wote hapa. Hapana, wasomi lazima wao wachache, kwa sababu elimu ni kwa wachache, sio kwa wote. Ya iwe moja, lakini ninakusihi sana. Kwa hiyo nataka kuwaomba muwe mnalielewa hili. Watu wanasema haki ya elimu. Hamna haki ya elimu, wanawadanganya. Kama ingekuwa haki ya elimu, mbona hawajashitaki mahakamani wale ambao hawajaelimika? Kama ni haki, si wangeenda kushitaki wakashinda? Hakuna haki. Ngoja niwachokoze kwenye jambo lingine kwa sababu wanasema niondoke. Sasa niwamalizie na swali hili, maana mlitaka nilijibu. Why study theology? Kwa nini unasoma theolojia? Theolojia mwifahamu ni hivi. Theolojia ina divide, mission ina unite. Theolojia divides, inawagawa. Hata hivi mlivyo hapa, kuna watu wanasema sisi ni wa Assemblies, kuna wa Pentecost, wa nani, wa Swedish. Unaona, ni theolojia ile iko inawagawa, lakini mission inawa unite. Hii elimu kesho vyeti mtapokea ni mission, ni huduma. Ndio maana watu wakichelewa kuja kuchukua degree katika shule hii wamejichelewesha bure tu. So unaona kitu kama hicho nawapatia. Mwanze kunielewa, nataka muunite kwa sababu elimu inaleta unification. Kwa mfano ni waalike. Sisi tumeshaandika research, tunataka kuwa na Pope wa Afrika. Tumechoka na kuwa na division division hivi, alafu tukiomba maombi yetu hatujui inaelekea wapi. Hatuna mtu kutuelekeza kwamba Mungu Afrika anaabudiwa hivi. Hatuna. Lakini unaweza kushangaa tuna papa wa Roma. Kwa nini hatuna papa wa Afrika? Are you seeing that? Hiyo ni knowledge. Mwanze kuwa tutawaalika maybe after one week muwe ready. So mnahitaji kujua jambo hili kabisa kwa ukamilifu kwamba theolojia ni kitu muhimu katika jamii, katika mtu mwenyewe. Kwanza mtu mwenyewe kama hana theolojia hatasaidia jamii. Kwa hiyo theolojia divides, mission unites. Sote tunaombea wagonjwa, hiyo ni mission. Sote tunalisha maskini, hiyo ni mission. Hiyo theolojia. Si mtu akifa hapa si mnazika? Wachungaji wengine ambao wamefungwa na theolojia wanasema hakuwa wa kanisa letu. Hapana. Mtu akifa imefunguliwa mission, ibada.
Asante, dakika zimeisha.
Karibu sana. Jamani, karibuni.